Akuokoe, akupe hii neema ya kuacha huo uovu.
Ndio. Aha. Aha.
Hicho kinachokishikilia wewe, nguo unayoiangalia unasema ndo suruali vazi lako.
Ndio. Ndio. Oh.
Suruali sio vazi lako mwanamke, suruali sio vazi lako mwanamke.
Sio vazi la mwanamke, sio vazi lako.
Kumbuka siku ya kwanza unaanza kuvaa suruali, naona ulijishitukia ulivyoona vile, jua sio haki yako mwanamke kuvaa suruali, ni kosa kubwa sana mwanamke kuvaa suruali.
Ndio. Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo mnawapa wanaume hamasa ya kuwatongoza, wanazini na nyinyi kwa kuwatamani.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Wewe mwanamke vaji suruali, nakuambia hivi leo, badilika sasa, badilika sasa.
Eh. Eh. Ndio. Badilika.
Kama mume wako anapenda vazi la suruali, kwenye maombi, hiyo ni pepo, hiyo ni pepo.
Suruali. Eh. Eh. Ni pepo. Ni pepo.
Kwani wewe suruali ndio ikufanye bwana wako akupende, au ndio makeup ya kufanya bwana wako akupende?
Ndio.
Ni uharibifu tu, ni mbinu tu shetani akapanda ndani yako ili yeye, ili siku ile mwende wote kuzimu.
Hakuna wa shetani. Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Lakini sisi tunakuambia hatutaki wewe uende kuzimu, hatutaki uende kuzimu.
Tunakwambia. Ndio.
Kwa kuwa jehanamu haukuumbiwa wewe, hatukuumbiwa sisi wanadamu.
Ndio. Ehe. Haukuambiwa. Ndio.
Jehanamu imeumbiwa yule muovu ambaye aliasi akashuka hapa ili audanganye ulimwengu.
Eh. Shetani. Eh. Eh. Ndio.
Sasa hivi leo tunakataa, hakuna mwanamke, hakuna yeyote ambaye atadanganywa.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Na Ibilisi.
Umeshaijua kweli, tumia sikio yako, tumia hii kipindi, tumia hii neema kufanya badiliko ndani yako, kufanya badiliko.
Ndio. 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 Alafu shetani anatumia watu wanaoitwa wasomi kuiharibu dunia.
Ndio wasomi kabisa kabisa, ndio
Hata ukiangalia kamusi inaeleza kabisa suruali ni vazi la kiume.
ndio
Ukiangalia kamusi ya Kiingereza na Kiswahili, suruali ni vazi ya kiume.
kabisa kabisa, ndio kabisa,
Sasa hawa wanaoitwa wasomi wameiharibu dunia kwa kuambia ya kwamba kuna vazi inaitwa suruali ni vazi la kike.
ndio ndio. Na wanasema kuna suruali ya kike, ndio ndio kabisa kabisa, wengi kabisa, ndio ndio ndio, ameshazini kabisa kabisa, ndio kabisa, havitoshi.
Wanaita suruali ya kike. Hayo yote ni kuiharibu dunia, ni mpango wa shetani kuwapeleka wanawake kuzimu na wanaume kuzimu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba amtazamie mwanamke kwa jicho la kumtamani amezini naye. Sasa shetani aliona vimini havitoshi, aliona vimini vinaonyesha tu mapaja tu, havionyeshi makalio.
Hey, tunataka tuone makalio.
Wanataka waone makalio, ndio maana akakuletea suruali unaita suruali ya kike.
Ndio suruali ya kike ambacho haina pa kukojolea, ndio ndio
Ni ukahaba tu, ni ukahaba tu, ukahaba wa shetani, ili leo wanawake wapotee.
kabisa, ndio. Ila mtumishi, ni mateso, ni mateso mwanamke.
Ndio maana ni mateso makubwa. Ndio.
Unakuta mwanamke amevaa suruali, anavuaje sijui, yaani unamwonea huruma, kamembana,
Ehe. Ehe. Kamembana, kamemchora, kanaonyesha kashepu kake, eti anaita utandawazi.
yaani aish kabisa kabisa, ni pepo, ndio ndio kabisa kabisa, ndio kabisa.
Pepo limekuvaa, sio utandawazi, ni pepo. Na ndio maana shetani amerudi, akaanza mpaka kwa vitoto vidogo, ameingia kwa walimu, akaingia kwa wazazi. Walimu wameanzisha kitu kinaitwa tracksuit.
Hey.
Watoto wanavaa track mashuleni, alafu ili akamate kuanzia shuleni, kuanzia kakiwa katoto kadogo, kazoea suruali ili waende kuzimu.
Ay. Toka shuleni mtoto anaangaliwa, aish, tumekusa tumekusa, ndio kabisa kabisa, mpigeni shetani kabisa.
Leo tunasema kama ujumbe wa Bwana, pingeni shetani na malaika zake. Wako wengine wanaonekana ni watu, lakini ni mashetani, wamekalia taasisi, wengine wamekalia mifumo, wanatunga tu sheria kuhusu watoto wavae suruali, watoto wa kike na kiume wavae suruali ili wazoee.
Ehe, ndio ni mashetani ndani. Ehe, ndio tunga sheria. Ehe, ndio kabisa, ndio ndio kabisa,
Kwa maana leo mtaani suruali sio ajabu tena. Zamani suruali ilikuwa kivaa mwanamke anavaa na kanga kwa aibu, yaani anavaa na kanga kwa aibu.
ndio ndio kabisa, ndio aibu.
Leo wanavaa kwa raha zao, alafu wanapita na kwa raha zao, hawaogopi.
Wanajitembelea, wanajitembelea kabisa, ndio.
Ushetani haiwezekani.
Hivi bibi yako alishavaa suruali kabisa?
Kwanza bibi anashangaa, hawezi vaa suruali.
Hata mimi bibi yangu hajawahi vaa.
Zamani mtumishi, ilikuwa ni ngumu kumwona mwanamke amevaa suruali, hata kijijini, hata mjini, ilikuwa ni aibu.
Oh, ndio ndio kabisa. Siku hizi sio suruali tena, kuna Vitu vinaitia huko.
Lakini leo Vinaishia humo.
Wanasema vinjunga.
Wanajua wenyewe.
Wanavaa wa dada vinjunga.
Wanajua wenyewe.
Oh, tumekwisha.
Lakini haya yote ni kwa sababu dunia yote shetani lengo lake aitumbukize kuzimu, na ameinua wachungaji wanaotaka tu sadaka, hawana haja ya mwili wako, hawana haja ya roho yako.
Ndio. Ndio kabisa. Ndio. Sadaka. Leteni sadaka zenu.
Wewe nenda kikahaba sawa, nenda kiuni sawa, wanachotaka ni fedha.
Pole pole kabisa, pole. Ndio, ndio, ndio,
Na ndio maana kuna dini moja, kwanza nisiseme dini moja, hata sisi kwa kweli kwenye mavazi tunajitahidi, na dini nyingine nao wamo, siwezi nikawataja, kwenye mavazi wanajitahidi, ila kuna wengine wanaitwa Wakristo, Wakristo bandia, Wakristo China.
ndio kabisa kabisa. Na hapa biga, ndio ndio, kujisitiri wako vizuri, ndio. Bandia, ndio ndio.
Angalia mavazi yao ni kikahaba, wanaitwa akina John, wanaitwa akina Jennifer, wanaitwa akina Abd.
Ni kahaba, ndio ndio ndio.
Angalia mavazi yao, waliovaa suruali yao, waulize unasali wapi, wataitwa Wakristo.
Ndio ndio. Unasali wapi?
Waliovaa vimini yao, waulize unasali wapi, watasema ni Wakristo.
Ndio ndio ndio. Wakristo, ndio ndio.
Wamevaa kikahaba. Angalia waliovaa nguo ndefu, waulize unasali wapi, watakwambia mimi ni dini fulani.
Unasali wapi?
Kwenye mavazi mmejitahidi, ila ninawashauri mumrudie Yesu.
Ndio, Mrudie Yesu.
Kwenye mavazi mmejitahidi, mlichokosea tu mmemkataa Yesu.
Ndio sana, ndio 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 sana, ndio ndio
Ninawapongeza kwenye mavazi, tena ongereni sana, ila mrudieni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
maisha yako,
Ninakwambia hivi,
ndio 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 ndio
shetani amekuja kwa mtindo wa mavazi. Shetani amekuja kwa mtindo wa mavazi ili aweze kuwapoteza watu, aweze kuwapoteza watu.
sana, ndio
Na ndio maana unakuta zamani ilikuwa ni marufuku hata kwenye maofisi kumwona mwanamke ameingia na suruali.
ndio.
Mtumishi, hebu tusomee basi Biblia. Inawezekana, hebu tusome Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5.
Hebu basi tufungulie.
Tusome Biblia, waseme tunatoa kwenye Unajua ndio
Ndio ndio ndio. Lakini mtumishi, sio suruali tu. Shetani ameingiza vitu vingi sana.
Ameingiza nini?
Utasikia kuna kope bandia, kuna kucha bandia,
Kope bandia, kucha bandia, mfungulie, mawigi,
kuna mawigi, Kuna vitu vingi sana ameingiza.
Sasa hebu twende taratibu. Tuanze na hicho kimoja.
Tufungulie mtumishi.
Tuanze na Yesu suruali.
Kumbukumbu la Torati
Maana shetani anafanya watu wazini mtaani kwa mtindo wa suruali.
22
22 mstari wa 5. Tuanze na Yesu suruali.
22 mstari wa 5.
Biblia inasemaje? Tuanze na suruali kwanza. Twende taratibu. Wamatengo anasema mbolimboli.
Mbolimboli.
Twende mbolimboli.
Wengine wanasema bukebuke.
Twende hivyo hivyo.
22 Mstari wa 5 linakwambia hivi.
Mstari wa 5. Inasemaje mtumishi?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni nini mtumishi?
Machukizo mbele ya Bwana Mungu wako.
Sasa wewe unavaa machukizo, unategemea uende mbingu ya nani?
Hapana.
Ukiona mwanaume amevaa siketi, watu watasema mwanaume amechanganyikiwa, lakini mwanamke akivaa suruali wanasema eti ni wa mjini.
Ndio au amevaa dera,
Ni ushetani tu, hakuna cha ukisasa, ni shetani.
Hii ya kisasa hii. Hii kabisa.